Kukandamiza wanafunzi ni radhi kutoka familia maskini. Viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na wazazi wakizungumza katika hafla ya kusambaza ufadhili wa elimu katika eneo bunge la Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni, wamesema kuna haja ya kufanyia mabadiliko mfumo huo. Usimamizi wa eneo bunge hilo kupitia kwa Michael Mtava umeahidi kuendelea kusimama na wazazi ili kuziba pengo ambalo limekuwepo.
Saidia wazazi na hasa sisi wanafunzi ili kuhakikisha kwamba the gaps ambazo zimewekwa na ile new funding model, wanafunzi na wazazi wataweza kuwa wanaweza pata, wanaweza jijazia mahali wanahitajika, hasa contribution ambao wanahitaji kuweka ili kufadhili masomo ya vyuo vikuu. Niseme kwamba tunahimiza serikali kwamba iweze kuangalia huo mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya juu, kwa sababu kidogo tunahisi kama wanafunzi na pia wazazi wetu wameelezea waziwazi kwamba unafanya discrimination.
Mimi ni mama tu wa nyumbani, kupata mapato ni shida, ni kung'ang'ana tu, lakini vile nimeona nimesaidika na hii mpango ya basari.
Tunafanya public participation, tuna prioritize according to priority of needs, wenyewe wanajieka. Kwa hivyo kutoka wakati huo tumekuwa na list, tuko na database ya wale wanasoma katika universities in every polling station.
Na mtazamaji na